Ni matumaini yangu neno la Mungu limemwingia Amber Rutty kwa kiwango kikubwa zaidi na upako ni mzito na yuko hapa katika studio za Bongo5 TV. Labda kwa kuwadhihirishia hilo Watanzania, labda katika masuala la maombi umejipanga vipi hasa, na watu wanataka kusikia labda unaomba vipi na vitu kama hivyo.
Okay, asante. Bwana Yesu aliyo mbinguni, aliye juu na chini. E Baba, nakuja kwako mimi kama mtoto wako Amber Rutty, naomba unibariki, unitoe pepo chafu kwenye mwili wangu, naomba uniweke Roho Mtakatifu kwenye roho yangu, naomba unitoe uchawi, unitoe mapepo, unitoe kila baya. Naomba unilinde Baba ulio mbinguni. Baba, uniponye kimwili, uniponye kiroho, uniponye kila kitu ambacho nakifanya nakipigania, natafuta maisha yangu katika hii dunia. Amin. Baba, naomba niko kwako, nipokee Baba ulio juu. Baba, naomba Roho Mtakatifu unijalie mimi Baba. Baba, unilinde mimi, uniponye mimi pamoja na kizazi changu, uiponye ndoa yangu Baba, uniponye mimi baba yangu, uponye kazi yangu baba yangu.
Okay, naam, mtazamaji Bongo5 TV, ni moja kwa moja tuko na ugeni hapa. Tumetembelewa na wasanii hawa wana mitandao maarufu Amber Rutty pamoja na wanamuita Davie au nimekosea? Okay, kuna project mpya imetoka au itatoka hivi karibuni na wametembelea studio za Bongo5 hapa Masaki. Kubwa zaidi ni kuhusiana na project zao lakini pia na maisha yao kwa ujumla. Karibu sana. Mimi naitwa Brian, nyuma kamera ni Kashmir na tunaanza na sister yetu hapa Amber Rutty, karibu.
Yes, unajua ukiachana na music lazima inabidi maokoto yatafutwe, kwa sababu hata kazi zote za music zinahitajika uwe na maokoto. Bila maokoto huwezi kufanya kazi. Ndio nilikuwa kimya kwa sababu nilikuwa natafuta na hela, kwa sababu kuna familia, majukumu ni mengi, pia na tuendeleze kazi za muziki. Namshukuru Mungu saizi nitatulia tena kwenye music kwa sababu hatimaye Mungu amenipa riziki kidogo ambayo malengo yangu.
Tunaona sasa hivi katika utukufu zaidi kwenye masuala ya kuokoka. Watumishi kama kina GeorDavie tunaona akiwaposti katika mitandao ya kijamii. Hii ni ishara ya kuonyesha kwamba angalau umekuwa mpya sasa, sio yule ambaye tulikuwa tukimfikiria. Hili nalo unalizungumziaje Amber Rutty?
Yeah, mimi nimekuwa mpya. Sio yule ambaye yule wananichukulia kila muda, wananichukulia kwamba wananiona mtu ambaye sijitambui, sijielewi, lakini mimi nilikuwa karibu na Mungu na bado niko kwa karibu na Mungu huku nikiendelea na music. Ndio mimi ni dini yangu ni Muislamu kabisa, lakini mimi naenda msikitini pia naenda na kanisani kama hivi kanisa langu kuu kabisa naenda kwa Mheshimiwa Nabii Mkuu GeorDavie ni Arusha. Okay.
Labda ilikuwaje vipi mpaka ukafahamiana na GeorDavie Arusha? Makanisa ni mengi sana hapa Dar, tunaona makusanyiko ya hapa na pale hayapungui watu. Ilikuwa vipi ukafahamiana na GeorDavie? Na kule Arusha ni mbali.
GeorDavie yeye ndiye alinifanya mpaka niishi leo hii. Aliokoa maisha yangu kwa sababu mimi nilikata tamaa maisha pale nilipopitia changamoto nyingi za kwenda jela nini, mambo kibao yalinikuta. Nilipata shauku ya kuishi pale nilipomuona mitandaoni akiongea maneno ya kuto kumkatisha mtu tamaa, kuto kujihukumu mwenyewe. Alinishawishi sana kwa sababu mimi nilikata tamaa kuishi, nilikuwa natamani ninywe sumu. Yaani nakumbuka kuna siku kama kesho yake najipanga leo, kesho naandika leo usia, kesho ninywe sumu. Siku ya pili nimeamka siku ambayo nataka kujiua. Nimeingia mtandaoni, nimekutana na Mheshimiwa Nabii Mkuu GeorDavie akiongea maneno mazito, yani japo siwezi kuhadithia hapa, lakini alinihamasisha mimi ndio nilikata tamaa kutoka kujiua. Na hata hivyo nina kumbukumbu yangu ya barua japo hapa sijaibeba, ambayo nilishaandikaga usia kabisa kutaka kujiua. Alinifanya nisijiue, nikaacha kunywa sumu, nikaendelea kuishi. Pia niliendelea kumfuatilia zaidi. Nilikuwa natamani walau siku moja niende kanisani kwake nikapate upako zaidi ili aweze kuniponya zaidi, kwa sababu alishaniponya kiroho na kimwili. Alinisisimua sana kwa maombi yake. Na maombi yake yalikuwa makuu sana kwangu.
Okay, mtazamaji Bongo5 TV, huyo ni Amber Rutty na tuko naye hapa katika mahojiano Ndani ya studio za Bongo5 Masaki hapa Dar es Salaam. Lakini Amber Rutty, mimi nilikuwa na swali kwamba labda pengine uliwafanya labda unajutia katika namna gani, kwa sababu unatuambia kwamba ulifikia stage mpaka unataka kunywa sumu. Hii labda ni uzito huu uliuchukulia vipi hasa mpaka kufikia huko?
Yeah. Changamoto zilikuwa ni nyingi, ambazo zingine zilikuwa zinaonekana, zilikuwa public, ambazo zilinizalilisha, pia zilinipotezea watu muhimu ambao walikuwa wananiamini hawakuniamini kwa sababu ya changamoto zangu. Nilikatishwa tamaa sana. Ilifikia stage niliona binadamu hawana upendo kabisa na mimi. Nilijikatisha, nilijikuta niko dunia hii ipo peke yangu inaniandama. Kwa hiyo zile changamoto zilinipelekea fadhaa sana. Changamoto ni kubwa, nadhani Watanzania hata nje ya Tanzania wanazijua changamoto zangu. Mengine haya yanakuwa ni private, ni changamoto zangu private. Pia nilikuwa napitia ni mengi sana, japo haijawa official kuhadisia, lakini ipo siku nitakuja kuhadisia haya changamoto zilizokuwa private. Yeah.
Tunaona wasanii wanaenda pale kwa GeorDavie, kina Mkali Wenu, kina Shamsa Ford, lakini wengi wanaibuka na vinono, magari, BMW, fedha taslimu. Wewe labda alikupa nini GeorDavie?
Kikubwa mimi pale sikufuata maokoto. Kwanza kabisa nilitamani nipate nafasi nionane naye yeye nipate upako wake. Na nikapata kuona japo sina uwezo wa kumsaidia yule baba, kwa sababu ameokoa maisha yangu, pia anatetea wanyonge wengi sana, anawasaidia sana. Nikaona walau niimbe hata wimbo, nimshirikishe mume wangu tuimbe wimbo japo hata kwa kumpongeza, lakini sioni kama hii ni zawadi. Nilienda pale kwa ajili ya kumwambia kwamba ukweli wangu kwamba mimi nimekuimbia huu wimbo kama zawadi kwangu. Pia nimekuja hapa kukuambia mbele yako wewe umefanyaje, umeokoa maisha yangu. Nashukuru Baba, naomba uendelee kuishi duniani milele ili uwaokoe waliopotea. Lakini sikufuata maokoto kabisa, sababu wasije watu wakaona labda mimi nilienda pale mimi na mume wangu kwa ajili ya maokoto. Hapana, mimi nilienda pale kwa ajili ya kutoa shukrani zangu, kumwambia ili alijue, kwa sababu alikuwa hajui kama mimi naishi kwa ajili yake.
Labda Amber Rutty, kipande hicho na ujuzi huu ambao ulikuwa unahitaji kumzawadia Nabii GeorDavie, unaweza ukauimba labda pembele ya halaiki uweze kusikia labda ujumbe ulikuwa uko vipi, melody ikoje kwenye huo wimbo wa kumsifia nabii mkuu?
Nabii mkuu GeorDavie anaombea watu wanaacha ulevi. Nabii mkuu GeorDavie mpaka gumba wanapata uzazi. GeorDavie, nabii mkuu GeorDavie anaponya huyu. Baba ameshushwa na Mungu, Baba awe mkombozi, Baba ameshushwa na Mungu, Baba atufute machozi. Kwanza abagui dini, anaga ukabila, anafanya yani, niishi hapo tu kwa hiyo.
Okay, ni Amber Rutty huyo alikuwa akitupa kionjo ambacho kinaelezea utukufu ama ajabu ya mtumishi GeorDavie kule Arusha. Lakini pia tuko na mume wake hapa ambaye kwa sasa hivi ni mtu wa muziki pia, na ujio wake huu hasa ni kwa ajili ya kuweza kutambulisha nyimbo mpya. Okay, naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, ni moja kwa moja tuko na ugeni hapa. Tumetembelewa na wasanii hawa wana mitandao maarufu ni Amber Rutty pamoja na wanamuita Davi, au nimekosea? Okay, kuna project mpya imetoka au itatoka hivi karibuni na wametembelea studio za Bongo5 hapa Masaki. Kubwa zaidi ni kuhusiana na project zao, lakini pia na maisha yao kwa ujumla. Karibu sana. Mimi naitwa Brian, nyuma kamera ni Kashmir, na tunaanza na sister yetu hapa Amber Rutty, karibu.
Yes, unajua ukiachana na music lazima inabidi maokoto yatafutwe, kwa sababu hata kazi zote za music zinahitajika uwe na maokoto. Bila maokoto huwezi kufanya kazi. Ndio nilikuwa kimya kwa sababu nilikuwa natafuta mahela, kwa sababu tuna familia, majukumu ni mengi, pia na tuendeleze kazi za muziki. Namshukuru Mungu saizi nitatulia tena kwenye music.
Sababu hatimaye Mungu amenipa riziki kidogo ambayo malengo yangu.
Tunaona sasa hivi katika utukufu zaidi kwenye masuala ya kuokoka. Watumishi kama kina GeorDavie tunaona wakiwaposti katika mitandao ya kijamii. Hii ni ishara ya kuonyesha kwamba angalau umekuwa mpya sasa, sio yule ambaye tulikuwa tukimfikiria. Hili nalo unalizungumziaje Amber Rutty?
Ya, mimi nimekuwa mpya. Sio yule ambaye yule wananichukulia kila muda, wananichukulia kwamba wananiona mtu ambaye sijitambui, sijielewi, lakini mimi nilikuwa karibu na Mungu na bado nipo kwa karibu na Mungu huku nikiendelea na music. Ndio mimi ni dini yangu ni Muislamu kabisa, lakini mimi naenda msikitini pia naenda na kanisani kama hivi kanisa langu kuu kabisa naloenda kwa Mheshimiwa Nabii Mkuu GeorDavie ni Arusha.
Labda ilikuwaje vipi mpaka ukafahamiana na GeorDavie Arusha? Makanisa ni mengi sana hapa Dar, tunaona makusanyiko ya hapa na pale hayapungui watu. Ilikuwa vipi ukafahamiana na GeorDavie? Na kule Arusha ni mbali.
GeorDavie yeye ndiye alionifanya mpaka niishi leo hii. Aliokoa maisha yangu kwa sababu mimi nilikata tamaa maisha pale nilipopitia changamoto nyingi za kwenda jela nini, mambo kibao yalinikuta. Nilipata shauku ya kuishi pale nilipomuona mitandaoni akiongea maneno ya kuto kumkatisha mtu tamaa, kuto kujihukumu mwenyewe. Alinishawishi sana kwa sababu mimi nilikata tamaa kuishi, nilikuwa natamani ninywe sumu. Yaani nakumbuka kuna siku kama kesho yake najipanga leo, kesho naandika leo usia, kesho ninywe sumu. Siku ya pili nimeamka siku ambayo nataka kujiua. Nimeingia mtandaoni, nimekutana na Mheshimiwa Nabii Mkuu GeorDavie akiongea maneno mazito, yani japo siwezi kuhadithia hapa, lakini alinihamasisha mimi ndio nilikata tamaa kutoka kujiua. Na hata hivyo nina kumbukumbu yangu ya barua japo hapa sijaibeba, ambayo nilishaandikaga usia kabisa kutaka kujiua. Alinifanya nisijiue, nikaacha kunywa sumu, nikaendelea kuishi. Pia niliendelea kumfuatilia zaidi. Nilikuwa natamani walau siku moja niende kanisani kwake nikapate upako zaidi ili aweze kuniponya zaidi, kwa sababu alishaniponya kiroho na kimwili. Alinisisimua sana kwa maombi yake. Maombolezo yake yalikuwa makuu sana kwangu.
Okay, mtazamaji Bongo5 TV, huyo ni Amber Rutty na tuko naye hapa katika mahojiano ndani ya studio za Bongo5 Masaki hapa Dar es Salaam. Lakini Amber Rutty, mimi nilikuwa na swali kwamba labda pengine uliwafanya labda unajutia katika namna gani, kwa sababu unatuambia kwamba ulifikia stage mpaka unataka kunywa sumu. Hii labda ni uzito huu uliuchukulia vipi hasa mpaka kufikia huko?
Yeah. Changamoto zilikuwa ni nyingi, ambazo zingine zilikuwa zinaonekana, zilikuwa public, ambazo zilinizalilisha, pia zilinipotezea watu muhimu ambao walikuwa wananiamini hawakuniamini kwa sababu ya changamoto zangu. Nilikatishwa tamaa sana. Ilifikia stage niliona binadamu hawana upendo kabisa na mimi. Nilijikatisha, nilijikuta niko dunia hii ipo peke yangu inaniandama. Kwa hiyo zile changamoto zilinipelekea pabaya sana. Changamoto ni kubwa, nadhani Watanzania hata nje ya Tanzania wanazijua changamoto zangu. Mengine haya yanakuwa ni private, ni changamoto zangu private. Pia nilikuwa napitia ni mengi sana, japo haijawa official kwa hadisia, lakini ipo siku nitakuja kuhadisia haya changamoto zilizokuwa private. Yeah.
Tunaona wasanii wanaenda pale kwa GeorDavie, kina Mkali Wenu, kina Shamsa Ford, lakini wengi wanaibuka na vinono, magari, BMW, fedha taslimu. Wewe labda alikupa nini GeorDavie?
Kikubwa mimi pale sikufuata maokoto. Kwanza kabisa nilitamani nipate nafasi nionane naye yeye nipate upako wake. Na nikapata kuona japo sina uwezo wa kumsaidia yule baba, kwa sababu ameokoa maisha yangu, pia anatetea wanyonge wengi sana, anawasaidia sana. Nikaona walau niimbe hata wimbo, nimshirikishe mume wangu tuimbe wimbo japo hata kwa kumpongeza, lakini sioni kama yeye ni zawadi. Nilienda pale kwa ajili ya kumwambia kwamba ukweli wangu kwamba mimi nimekuimbia huu wimbo kama zawadi kwangu. Pia nimekuja hapa kukuambia mbele yako wewe umefanyaje, umeokoa maisha yangu. Nashukuru Baba, naomba uendelee kuishi duniani milele ili uwaokoe waliopotea. Lakini sikufuata maokoto kabisa, sababu wasije watu wakaona labda mimi nilienda pale mimi na mume wangu kwa ajili ya maokoto. Hapana, mimi nilienda pale kwa ajili ya kutoa shukrani zangu, kumwambia hilo alijue, kwa sababu alikuwa hajui.
Mimi naishi kwa ajili yake.
Labda Amber Rutty, kipande hicho na ujuzi huu ambao ulikuwa unahitaji kumzawadia Nabii GeorDavie, unaweza ukauimba labda mbele ya halaiki uweze kusikia labda ujumbe ulikuwa uko vipi, melody ikoje kwenye huo wimbo wa kumsifia nabii mkuu?
Nabii mkuu GeorDavie anaombea watu wanaacha ulevi. Nabii mkuu GeorDavie mpaka gumba wanapata uzazi. GeorDavie nabii mkuu GeorDavie anaponya huyu. Baba ameshushwa na Mungu, Baba awe mkombozi, Baba ameshushwa na Mungu, Baba atufute machozi. Kwanza abagui dini, anaga ukabila, anafanya yani, niishi hapo tu kwa hiyo.
Okay, ni Amber Rutty huyo alikuwa akitupa kionjo ambacho kinaelezea utukufu na ajabu ya mtumishi GeorDavie kule Arusha. Lakini pia tuko na mume wake hapa ambaye kwa sasa hivi ni mtu wa muziki pia, na ujio wake huu hasa ni kwa ajili ya kuweza kutambulisha nyimbo mpya. Pia mengi sana wewe na mke wako Amber Rutty, mpaka inafikia stage tunaona katika makanisa makubwa huko mikoani, Arusha huko kwa Nabii GeorDavie. Lakini una rasta, labda pengine hii ilikugusa vipi mpaka kuweza kufika kanisani na muonekano wako huo wenye tattoo na vitu kama hivyo, kwa sababu tunavyojua labda makanisa ya kiroho ni upako zaidi?
Kwanza, moja kati ya sababu muhimu zilizonipelekea mpaka nikaamini kuhusu baba Mheshimiwa GeorDavie, naamini yeye kama kashushwa na Mungu kwa ajili ya kutetea watu ambao wamepotea, na I think Mungu alikuwa na sababu hiyo, alizileta dini kwa ajili ya kwa convince watu ambao wamepotea ili warudi karibu na Mungu, na ndicho anachokifanya baba Mheshimiwa Nabii Mkuu GeorDavie. Hatengi mtu, lakini pia hachagui dini. Ukiwa na matatizo ya aina yoyote, ukiwa upo mbali na Mungu, anaweza kukuconvince ili uweze kurudi karibu na Mungu. Kwa hivyo kitu ambacho kilinigusa kwanza, cha kwanza kabisa ni hicho, si mtu ambaye anabagua watu. Yesu mwenyewe alishushwa kwa ajili ya kuwarudisha katika imani watu ambao walipotea. Kwa hivyo ndio kitu ambacho anakifanya baba Mheshimiwa Nabii GeorDavie. Yeah.
Ni dhahiri kabisa kwamba upako umejaa sana mwilini mwako sasa hivi, malaika wanakutembelea muda wote. Labda pengine ungetuambia, mmeishi kwa kipindi kirefu sana na Amber Rutty, vipi kuhusiana na maendeleo mengine ikiwemo kifamilia zaidi, watoto na vitu kama hivyo? Watanzania wanahitaji kujua.
Moja kati ya vitu ambavyo mimi binafsi sipendi kuvizungumzia sana kwenye mitandao ni kuhusiana na familia au watoto. Mimi na mke wangu tumeamua kuwa maarufu sisi, lakini familia zetu hazihitaji kabisa kuwa maarufu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo it's private night, tutakuwa private milele kwenye upande huo.
Kwa nini private milele?
Kwa sababu hatutaki watoto wetu waingie au sijui familia zetu ziingie kwenye matatizo kama ambayo tumewahi kuyapitia au matatizo yoyote yale kisa sisi. Wao wana maisha yao ambao wakikua watayachagua, na sisi tuna maisha yetu ambayo tulishayachagua.
Okay, of course mambo ya nyuma hata sasa umaarufu ni mkubwa sana brother. Labda pengine zile nchombeze za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii, labda wanawake kwa DM kulingana na kazi na umaarufu wako, hii ipo vipi? Na una maintain vipi? Au umeshakumbana navyo vitu kama hivi?
Ni vitu vya kawaida nadhani, kama umeshachagua kuwa maarufu, mtu unaweza kuwa maarufu mtaani tu na ukawa unapendwa na watu wengi na vitu kama hivyo. Ni changamoto za kawaida. Of course hata mke wangu pia anapitia changamoto hizo, mimi napitia changamoto hizo, lakini kabla hatujawa hapa tulishajiandaa mapema kwamba sisi ni wasanii, tutakutana na changamoto moja, mbili, tatu kama ambazo wanakutana nazo watu wengine. Kwa hivyo tunatakiwa tukabiliana nazo mara kadha wa kadha wa kadha, na tutumie namna kadha wa kadha wa kadha ili kuweza kushinda hiyo shetani.
Okay, tunaambiwa na project mpya ambayo utaifanya na jina lako au mmeshaifanya?
Of course it's coming soon, lakini sasa hivi ipo original tutakayofanya na Brother Jini itakuwa remix. Sasa hivi tumeachia original ya Bam Bam, inapatikana kwenye kila platform. Yeah, tunaomba support zenu tu.
Na pengine labda kwa kumalizia tu, watazamaji wanahitaji kusikia vionjo ambavyo viko katika EP zako na nyimbo zako, maana muonekano huu pia sio wa kawaida, pia huenda kuna kitu kikubwa sana. Hivyo Tungependa uwaaminishe watazamaji wa Bongo5 TV project ikoje na vitu hivyo. Kwa angalau hata kwa kuimba tu.
Unajua mapenzi bwana, mimi achaga najipenda mwenyewe tu. Yani niache kupenda pesa niendekeze ujinga, sintakuwa nimelogwa. Oh, kwani sikupo kimboka, sa stress za nini? Aka sina muda, maana dunia tunapita eh. Hakuna kitu itabakia, binadamu ni mchanga, itabaki milele ni milima. Bwana, mimi naitwa Davil TZ, mtu wa kienyeji, baba yenu hapa Mtopali. Nimeacha project yangu mpya inaitwa Bam Bam, inapatikana kwenye all digital platforms. Naomba support zenu.
Yo yo, limetoka kumsikia mume wa AMBA RUTTY huyo alikuwa anazindua au kukuonyesha namna ambavyo project yake iko laza na mtiririko mzuri wa muziki na vitu kama hivyo. E bana, sasa hivi kuna masuala ya upande, kuna kina Ally Kiba, kina Diamond, Harmonize, labda katika hao watatu ni upi ambaye labda ukiambiwa angalau tu unahitaji kufanya naye collab utamchagua nani?
Wote mabraza, na kiukweli kati ya neema kubwa tunazoziomba kila siku sisi watu ambao ndo tunachipukia ni kufanya project na moja kati ya watu watatu uliowataja au wengine pia wakubwa zaidi.